Na hii kitu inaitwa social media, mi naambia nyinyi, hakuna China, it's controlled. Hata hii TikTok ni ya China na yao wana control, sio kama hii yenu wamemwachia. And the church must speak about TikTok. The church must speak about social media. The church must speak about YouTube. The church must take the leading. Mtoto mdogo anafungua simu, ukifungua simu na wamejua. Anaona mtu iko film ndani, baba anajifanya anangojea chakula, mama akifungua mlango kule anatoka huko vile alizaliwa, mtoto anaangalia yale maneno anaongea kwa TikTok. We can't have such a society. We can't. Na watu wa social media, young men, they have never worked anywhere. They have never been members of any union. Utaona vile wana comment mambo ya trade union, mambo ya Minister of Labor, mambo ya kunyanyaswa, incitements on social media. And I'm saying this, if government and we people who are in public life cannot loudly speak, you will see it. Kwenda Goma sasa, huko Kongo, mtu anatoka na mbuzi na mtoto yake na kondoo moja, wanakimbia na safari wanaenda ni mbali, nafika kwa njia ana drop hizo makondoo na nini, anarudi kwa kamtoto yake, wanatafuta usalama. Most hata hapa Dubai, WhatsApp huwezi kucommunicate nayo vile mna communicate nayo hapa. The media is controlled. Some of the things we should be regretting, kwa nini hatuna special branch yetu? Ilikuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, ya kumonitor everything. It was good for the country. Tukapigana, tunataka second liberation, tunataka nini? Sasa muangalie pahali tumeingia. Content ya social media to the young people, to the youth, to the population is not conducive and cohesive to a nation that is to aspire to higher heights economically, socially, and politically.